Fitness.
E bwana, poa kabisa ndugu yangu.
Kazi kazi.
Kazi kazi mwanangu.
Hebu tuambie Moshi vipi jamaa yule, mbona umemkalisha mapema sana?
Mabondia wengi wamekariri Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa maneno mengi, ngumi ya juu. Kwa hiyo mimi kazi yangu sasa hivi yeyote anaokaa mbele akaa akijua akiponyeka kwenda kaburini basi atakuwa hana tena kupigana ngumi. Ya, kwa sababu raundi ya kwanza ya pili ukivuka we ni mwamba mzee. Sababu Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Sasa hivi napambana vizuri, nakula vizuri na wadhamini nao wa kutosha. Kwa sababu kama Magic Builder International wanaweza kumsaidia Mandonga akamhudumia kwa kila jambo. Robi One Farmers wanamlea Mandonga Mtu Kazi, yani kuanzia kiafya mpaka mahitaji yake ya kula na kupumzika. Kwa hiyo bondia yote inakutana naye mbele sasa hivi kazi anayo. Eh bwana, ikipigwa kinamhusu tu. Atake anapigwa, anataka anapigwa. Ya. Na mimi sina mpango na watu kama hao. Kwa watu kama hao mimi kwangu mimi naita kama vile ni design fulani ya watu ambao wanataka kumjua mtu kilazima. Lakini si wakati wao tena. Mandonga hana wakati wa kumpeleka mtu mjini. Mandonga ni bondia wa taifa la Tanzania. Sasa hivi naenda kucheza ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, kutangaza umwamba na ubabe wa Tanzania, wakae wakijua Afrika Mashariki na Kati tuna bondia mpya ambao amezaliwa katika ujio huu, Mandonga Mtu Kazi. Yani kwamba tarehe 25 naenda kupambana nchini Nairobi, Kenya.
Kwa staili gani sasa hivi?
Naenda kupambana Kenya na ngumi mpya ambayo slogan hiyo inaitwa Munga Mbunga. Hii Munga Mbunga ni ngumi iliyozaliwa katika jangwa la Sahara. Hii ngumi ni hatari sana. Ukipigwa hii ngumi maiti yako inaenda kupotelea angani. Kwa hiyo kaa ukijua kwa Mandonga Mtu Kazi. Eh bwana, huyo aliyekanyaga amepotea.
Ndio ige umeiacha.
Eh bwana, ndio ile ni wakati wake umeisha, ishafanya kazi. Sugunyo ishafanya kazi, Pelesu Pelesu ishafanya kazi. Na ile ngumi tuliyosema Moshi Chonga nitangaze, sasa imemaliza majukumu yake, imefanyika Moshi. Eh bwana, sasa hivi tumekuja na ngumi mpya. Ngumi hiyo lazima wengi wa Tanzania wajue kwa nini imeitwa Munga Mbunga. Hii Munga Mbunga imezaliwa katika jangwa la Sahara.
Poa mwanangu, sasa hebu tuambie, leo tuko katika siku ya wanawake duniani, au sio bana? Una kitu gani na ujumbe gani wa kuambia wanawake katika siku hii ya wanawake duniani?
E bwana, siku ya wanawake Mandonga Mtu Kazi baada ya kupata ripoti na kujua kwamba leo kuna kitu gani kinaendelea. Kwa kweli kwanza nafsi iliniuma sana kwa sababu toka asubuhi nilipoamka, yani Mungu aliponigia uhai wa kuamka, nikawa nimejisahau kiasi kikubwa. Na kuja kushtuka, e bwana, leo siku ya wanawake, nikasema haiwezekani. Na mimi nitafika hapo Taifa nikajue uhuru wa Tanzania, watu wanafanya nini hapo ndani ya uhuru. Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefika siku ya wanawake na wapongoza sana. Mwenyezi Mungu awape baraka njema, awazidishie uhai kama mama zetu, kama dada zetu, wazidi kubarikiwa na siku yao Mungu azidi kuitukuza ifike mbali. Tutoe support wanaume wengi kwa siku ya wanawake duniani, wakae wakijua sasa tuko hapa Taifa, na wakae wakijua ndani ya uhuru, basi uhuru wa Tanzania leo siku ya wanawake, Mandonga Mtu Kazi nimefika na nimetoa baraka zangu kwa shughuli yao ya leo kufurahia siku ya wanawake duniani.
Asante sana. Poa.
Harakati kama kawaida ndio tunavyoendelea, kama tunaweza kuwakilisha. Sasa hivi tumetoka ndani ya Tanzania, sasa hivi tunawakilisha nje ya nchi. Yeah. Tulitoka tukaenda Kenya, Kenya tunaenda kufanya show round ya 6, mtu hajaingia, au sio? Kwa hiyo tumeenda kuwakilisha tena, tunarudi kuwakilisha Tanzania tena. Tunaenda kufanya tena jambo jingine ndani ya Nairobi.
Ndio.
Yeah.
Vipi mmejipanga vipi katika kuhakikisha mnaendelea kufanya vizuri zaidi kimataifa? Yani sasa hivi sio kitaifa, kimataifa.
Yeah. Kwanza amini mpaka sasa hivi Mandonga kashakuwa kimataifa zaidi na tunaendelea kupeperusha bendera kimataifa. Kama mfano tulivyotoka hivi sasa hivi tumeenda kutangaza nguo hii ngumi gani kanitangaza hapo Kenya, wapi hapo? Moshi. Ishafanya kazi. Na sasa hivi tunaenda hapo Kenya kwenda kurudi na ubingwa wa Tanzania, watarajia ushindi tu. Sio swala la kuongea sana sana mdomoni.
Okay, una ujumbe gani katika kuambia wanawake katika siku hii ya wanawake duniani? Leo hii tuko Taifa hapa Uhuru Stadium.
Kwanza tujue sisi tumezaliwa na kina mama. Sisi tumezaliwa na nani? Akina mama. Akina mama inabidi tuwatukuze sana, tuwaweke mbele. Kina mama bila kina mama sasa tuweze kufanikiwa lolote lile. Na jambo lolote analo mama. Mama anaweza kupanga bajeti zote za ndani, anaweza kupanga ratiba zote za ndani mama yani. Kwa mama ni kipaumbele kwanza kabla ya sisi wote. Na mtoto wote anaelewa na mama nyumbani. Na sisi ni watoto wa mama, bado tunaendelea kuwa watoto wa mama mpaka kesho kutwa. Yeah.
Nashukuru sana kocha.
Haya, pamoja.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.